Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Musa Rashid Ntimizi, mbunge wa Igalula, na linaelekezwa kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Igalula na wananchi wote wa wilaya ya Uyui, naomba sasa swali letu namba 473 liweze kupata majibu.
Asante. Majibu kwa swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Injinia Masauni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Musa Rashid Ntimizi, mbunge wa Igalula, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Jeshi la Polisi itatenga fedha kwa ajili ya kumaliza kituo cha polisi cha kata Loya, ambapo chumba cha kuhifadhi mahabusu na chumba cha kuhifadhi silaha vitaimarishwa ili kituo hicho kiweze kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Aidha, napenda kutoa pongezi kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Uyui, wananchi pamoja na Mheshimiwa mbunge kwa kufanikisha ujenzi wa kituo hicho cha polisi katika kata ya Loya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Uyui ambayo makao makuu yake yapo Isikiza ina magari matatu na moja ni bovu ambalo linahitaji matengenezo. Serikali itaendelea na michakato wa kutafuta magari kwa ajili ya jeshi la polisi na pindi yatakapopatikana yatagaiwa katika maeneo mbalimbali yenye mahitaji nchi nzima.
Asante. Mheshimiwa Musa Ntimizi.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na pia nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Kama alivyosema na kutupongeza wananchi, mkurugenzi na mimi, kwa nia nzuri ambayo tunaionyesha ya kushirikiana na jeshi la polisi katika kuhakikisha kero za ujambazi na usalama wa wananchi wetu zinatekelezeka. Kituo hichi kimekamilika takriban miaka mitatu sasa, na hayo marekebisho ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri ameyasema, mimi kama mbunge nilishatoa fedha kwa maana mifuko ya simenti na nondo kurekebisha ile amari ili kituo hichi kiweze kuanza kazi takriban mwaka mmoja uliopita. Je, ananihakikishia vipi Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kituo hichi sasa kitaenda kufunguliwa haraka kutokana na mahitaji yake? Lakini B, wilaya yetu ya Uyui ni wilaya kubwa katika mkoa wa Tabora. Ina majimbo mawili ya Igalula na Tabora Kaskazini. Lakini katika majibu yake amesema tuna magari matatu ambayo kwa kweli hayakidhi haja ya mahitaji ya wilaya yetu. Je, serikali ina mpango gani wa haraka kutuletea magari pamoja na mgao mkubwa wa mafuta ili kuweza kutoa huduma zilizo bora katika wilaya yetu? Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Ntimizi, naona na ushauri uwe unaendelea kuvaa namna hiyo kila siku. Umekaa vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ntimizi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue fursa hii kuendelea kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zake ambazo amekuwa akizifanya katika kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakamilika haraka. Na ni sahihi kabisa Mheshimiwa mbunge, kama ambavyo nimesema awali kwamba amechangia katika kukamilika ujenzi wa kituo cha Loya. Ni jambo jema. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba pamoja na wananchi, si dhamira ya serikali kuna jitihada zake na wananchi ambao wametumia nguvu zao kujenga kituo hiki ziende bure bure kwa kuchelewesha kukitumia. Kama ambavyo nimejibu swala la msingi ni kwamba tatizo liliopo ni kwamba tunahitaji kukamilisha loka pamoja na amari ili ziwe katika hali nzuri kabla ya matumizi. Jambo hilo tunatarajia kulikamilisha katika muda mfupi sana ujao. Nitahakikisha kwamba nitakapotoka hapa nitafuatilia ili katika kipindi cha mwezi mmoja tuweze kukamilisha vitu hivyo viwili na kituo hiki kianze kutumika mara moja. Kuhusiana na magari, ni sahihi kwamba katika wilaya ambazo zina changamoto ya magari mojawapo ni wilaya ya Uyui katika mkoa wa Tabora, na ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba maeneo yote ikiwemo wilaya ya Uyui, hasa kulingana na ukubwa wa kijiografia wa wilaya ile, yanapata magari ya kutosha zaidi ya yale magari matatu ambayo nimeyazungumza katika jibu langu la msingi. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kusema kwamba sasa hivi kinatukwaza au kinatukwamisha kutekeleza hilo ni kwamba bado mgao huo haujafanyika.
kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinakabili programu nzima ya uletaji wa magari yaliyodhamiriwa kuletwa katika serikali. Pindipo changamoto hizo zitakapokuwa zimepata ufumbuzi na magari hayo yatakapokuwa tayari kugaiwa, basi na hakika kabisa mkoa wa Tabora ikiwemo wilaya ya Uyui na wilaya nyingine kama Nzega haina gari hata moja zitapewa kipaumbele.
Asante Mheshimiwa Magige Catherine.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la niongeza. Kwa kuwa mkoa wa Arusha ni mkoa ambao una shughuli nyingi sana haswa za kipolisi ikiwemo na kueskoti viongozi mbalimbali. Lakini inasikitisha sana mkoa wa Arusha RPC wetu hana gari la polisi kutokana na gari lake lilipata ajali muda mrefu. Je, serikali haioni ni muhimu kulichukulia jambo hili kama la dharura na kumpelekea RPC wetu wa mkoa wa Arusha gari?
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa kifupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna umuhimu mkubwa wa RPC kuwa na gari, na nataka tu nimthibitishie kwamba kama gari la RPC limepata ajali, basi tutaangalia uwezekano wa kulifanyia ukarabati gari hilo. Pindipo ikishindikana, basi RPC wa Tabora tutampatia gari nyingine.
Arusha
Samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, ni RPC wa Arusha.
Mheshimiwa Cecil Mwambe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukizunguka Tanzania nzima kwenye vituo vya polisi vyote utakuta magari mengi sana mabovu ambayo ni ya polisi wenyewe, kwa maana ya kwamba ni ya serikali, hayajatengenezwa na hayafai tena kutengenezwa yanavyoonekana mengi. Lakini hata hivyo, ukija jimbo la Ndanda, kituo cha polisi cha Ndanda ambacho kinahudumia jimbo zima na tuna kituo kimoja tu cha polisi, hivi karibuni tuliletewa gari ambalo nalo linaonekana kuwa ni bovu kwa sababu toka limefika halijawahi kutumika. Sasa nataka waziri atuambie ni lini mahususi kabisa wataamua kutengeneza gari la kituo cha polisi cha Ndanda kwa ajili ya kuweza kutoa huduma maeneo ya jimbo la Ndanda ambayo yanasaidia pia na jimbo la Ruangwa.
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa Ndanda, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nizungumze kwa ujumla kwamba tunakiri juu ya uwepo wa baadhi ya magari chakavu katika maeneo mbalimbali nchini, lakini nataka nimthibitishie Mheshimiwa mbunge na wabunge wengine wote waliopo humu ndani na wananchi kwa ujumla kwamba tuna jitihada mbalimbali zinafanyika, nyingine zinafanyika katika mikoa, lakini nyingine zinafanyika katika ngazi ya kitaifa kuhakikisha kwamba magari haya yanakuwa katika hali nzuri, na ni magari mengi tu ambayo katika maeneo mbalimbali nchini tumeanza kuanza kufufua yanatumika, yale ambayo yanawezekana kufufulika. Lakini hili swala la gari hii ya Ndanda specifically, kwanza nataka nilichukue hili swala kwa sababu ni jambo ambalo haliingia akilini kwamba gari inapelekwa katika kituo na wakati huo gari haijaanza kutumika na kuwa mbovu. Kwa nijue kwanza gari hii ilitoka wapi na kwa nini iwe haitumiki, alafu tuangalie sasa baada hapo nini kifanyike ili kuweza kurekebisha.
Asante Mheshimiwa Getere.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, vituo vya polisi vya Nyamswa, Mgeta vimejengwa miaka ya 60. Majengo yake sasa hivi ni hatarishi na wananchi wako tayari kusaidiana na serikali kujenga vituo vile kwa kutoa nguvu kazi ya tofali, maji, kokoto na mawe. Je, serikali iko tayari kushirikiana na wananchi kujenga vituo hivyo?
Asante. Jibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa kifupi. Mko tayari?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Getere Mwita, mbunge wa Bunda Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Getere kwa jitihada zake za kuhamasisha wananchi kuweza kupata vifaa ambavyo amevizungumza kwa ajili ya ujenzi wa vituo. Nataka nimhakikishie kwamba serikali tutahakikisha kwamba tunaunga mkono jitihada hizo ili kuweza kufanikisha malengo ambayo amekusudia.
Asante Mheshimiwa Mtolea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya vituo vya polisi vya kata pale Temeke ni mbaya sana. Mapaa yameoza kabisa na polisi muda mwingi wanafanya kazi chini ya miti badala ya kukaa kwenye ofisi kwa sababu hazikaliki. Lakini hata zile ofisi chache ambazo tumezijenga kwa nguvu ya wananchi kama pale Makangarawe na Buza ambazo tumeshindwa kumalizia vyumba vya maabusu na vya kutunzia silaha, serikali nayo imeshindwa kuvimalizia ili viweze kufanya kazi masaa 24. Sasa labda kwa sababu mawaziri hamfahamu hali halisi iliyopo huko kwenye vituo hivyo, ndio maana kila siku mmekuwa mkisema mnasubiri bajeti, mnasubiri bajeti.
Uliza sasa swali Mheshimiwa.
Je, kwa kadiri mtakavyoweza kujipanga, ni lini mtakuwa tayari kuja kufanya ziara Temeke ili mkajionee hali halisi ya vituo hivi?
Asante. Jibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Ni lini utaenda kuona hali yenyewe?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la mbunge, Mheshimiwa mbunge wa Temeke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza si sahihi kwamba hatufahamu au hatujafika. Mimi binafsi nimeshafanya ziara katika jimbo lake na wilaya yake na nimeshiriki katika ujenzi wa kituo pale, nimesahau jina la kile kituo, lakini maeneo ya Mbagala. Hali kadhalika nikashiriki katika uzinduzi wa kituo kingine cha polisi nikizindua mimi maeneo kule wilaya hiyo ya Temeke, lakini jimbo la Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba hali ya vituo vya Temeke tunaifahamu vizuri kwa sababu physically mimi nimekwenda na nimeshuhudia na tumeshiriki na wananchi kuweza kufanya kazi ya kuvijenga na kuvikarabati vituo vingine ambavyo ni vichakavu. Kitu ambacho ningemuomba Mheshimiwa mbunge atusaidie ni kwamba na yeye aendelee kuunga jitihada zetu hizi mkono, kwa sababu si rahisi kuweza kukabiliana na changamoto hizi za vituo kwa wakati mmoja. Ndio maana tunafanya kazi hizi kwa awamu na kuhamasisha wadau, kuhamasisha wananchi. Na Mheshimiwa mbunge, kama ambavyo nimewapongeza waheshimiwa wabunge waliopita hapa, Mheshimiwa Getere, Mheshimiwa Ntimizi katika masuala hili hili la msingi ambalo limejibu, basi na Mheshimiwa Mtolela, na wewe tunakukaribisha uweze kuhamasisha wananchi, hata kama utaamua fedha yako mfuko wa jimbo uingize katika kukarabati vituo hivi, tutakushukuru sana.
Asante